Mimi naitwa Alexander Budigila, natoka idara ya usalama na afya kazini, makao makuu. Tuko hapa kusimamia zoezi la kuondoa baadhi ya vibanda pamoja na biashara mbalimbali ambazo zilikuwa zinafanyika chini ya miundombinu ya TANESCO. Miundo hii mbinu ya TANESCO ambayo nyingi tunaita kwamba ni LV na mingine ni HV, yani operation hii imeanza kama saa 4 hivi asubuhi, na sio kwamba imeanza tu leo, ni kwamba taarifa zilitolewa kama miezi miwili mitatu iliyopita kuhusiana na biashara mbalimbali ambazo zilikuwa zinafanyika katika maeneo haya, lakini kinachoonekana ni kwamba baadhi ya wafanyabiashara hawakuweza kuondoa bidhaa zao mpaka sisi tumefikia hatua ya kuchukua jukumu hili hapa Arusha, sehemu ya Unga Limited.
Labda hii ni mwendelezo au ni kwa Arusha tu au labda ni mikoa yote?
Huu ni mwendelezo kwa sababu hii sheria ipo sio tu kwa Arusha, lakini kwa Tanzania nzima. Miundombinu ya shirika la umeme Tanzania TANESCO inatakiwa ilindwe na wananchi wote. Sio tu kwamba watumishi wa TANESCO ndio wanatakiwa kuilinda miundombinu hii, bali wananchi wote wana jukumu la kulinda miundombinu hii ya shirika la umeme Tanzania, kwa sababu miundo hii ndio ambayo inatufanya pia hata uchumi wetu uweze kukua, kwa sababu ndio hii miundombinu inayosafirisha umeme wetu. Alafu pia kiusalama, kama nilivyosema pale awali, sio salama sana kwa wananchi wetu kukaa chini ya nguzo hizi.
Naitwa Mhandisi Herini Mhina, ni meneja wa TANESCO mkoa wa Arusha. Tuko eneo la Unga Limited hapa ambapo zilikuwa zinafanyika shughuli za vyuma chakavu. Kama mnavyoliona ili eneo ni hatarishi kwa maana hizi shughuli zilikuwa zinafanyika chini ya laini. Kuna laini mbili hapa. Kuna laini ya msongo wa 66 ambayo inatokea Nyumba ya Mungu, kuna laini ya msongo wa 33. Hii laini ya msongo wa 66 ambayo ilikuwa inaleta umeme katika mji wa Arusha kuanzia miaka ya 60 na 68. Hii laini imejengwa mwaka 68. Ndio ilikuwa inatoa umeme Nyumba ya Mungu kuleta katika mji wa Arusha. Ni laini ya zamani sana. Sasa kama mnavyoona hii laini imevamiwa. Imevamiwa kwa maana ya kwamba watu wameweka shughuli chini ya laini au karibu kabisa. Na kwa mbele kule kuna nyumba zingine kabisa zimeingia kabisa chini ya laini. Hii laini inatakiwa iwe na corridor ya mita 10 kila upande. Kutokana na ukubwa wake wa msongo wa 66 inatakiwa iwe na mita 10 upande mmoja, mita 10 upande wa pili. Kwa hiyo baada ya kuwasiliana na viongozi watendaji wa eneo husika, tuliwaletea barua. Hawa waliokuwa wanafanya shughuli walipewa taarifa, notisi mbalimbali, lakini kuna baadhi waliitikia wakatoka kwa hiari, lakini wengine wakaendelea basi kukaidi. Tukaona tufanye hii operation. Lakini lengo pia tunawasaidia wananchi kwa maana ya kwamba ni usalama wao binafsi. Hizi waya zinaweza zikaanguka, na hivi karibuni kuna nguzo hapa ya jirani iligongwa na gari na waya zikashuka. Bahati nzuri ilikuwa ni usiku, waya ziliposhuka kulikuwa hamna watu, lakini kama ingekuwa ni asubuhi au mchana tungeongea mambo mengine, na maana watu wengi zaidi wangeweza kufa kwa sababu walikuwa wanafanya shughuli nyingi katika chini ya line. Lakini maeneo ambayo yamevamiwa sio hapa tu, kuna line yetu ya kwenda Monduli pia watu wameisonga, na ile line ni ya miaka 70, ilikuwa na supply katika wilaya ya zamani Kongwe ya Monduli, na nyie pia imevamiwa na watu. Ile line ni ya msongo wa 33, tunahitaji corridor ya mita 10 kila upande, mita 5 na mita 5, lakini unakuta watu wameshaivamia kwa kuweka shughuli hata kujenga nyumba.
Mimi naitwa Lucas Peter Mtaita.
Kuna biashara gani hapa?
Mimi ni wa karibu tu hapa, na taarifa zilikuwepo na hata vibao kule vinaonyesha. Ni tuseme kuwa tu ni watu walikaidi.
Zoezi mmelionaje?
Zoezi halina shida, serikali inatimiza wajibu wake.
Tana njia hii sana, walitafutana sana, kila mtu alikimbia kivyake anavyojua.
Yaani usiku ulikuwa kama mchana.
Sikumbuki ni lini ilileta shoti hapa.
Kwa hivyo watu walipata shida sana.
Si miaka mingi, ni juzi tu.
Hapana.
Ni juzi tu, sio muda mrefu sana. Alipiga tu shoti hapo, hiyo waya mkubwa alipiga shoti hapo usiku, unajua ulikuwa kama mchana kwa sababu ulitokea mwanga mkubwa sana, watu walitafutana. Kwa hiyo ni moja kama yani, unajua ni kinga ni bora kuliko tiba saa nyingine.